Mpenzi mtazamaji wa Fellowship TV, nikukaribishe tena katika kipindi hiki ambacho tunakurushia matangazo ya moja kwa moja kutoka viwanja vya Morogoro Sekondari, ambapo vijana wa KKKT Diocese ya Morogoro, jimbo la Morogoro, leo hii wanakutana kwa pamoja kwa ajili ya uzinduzi wa ligi walioiandaa. Ligi hii inaanza leo tarehe 19 mwezi wa 10 2025, ambapo inajumuisha michezo mbalimbali ikiwemo football, netball, kuruka kamba, kukimbiza kuku, mashindano ya kula na mengineyo mengi utayapata katika siku hii ya leo.
Naitwa Kulwa Mwenda, ni mwenyekiti wa vijana KKKT jimbo la Morogoro. Tumekusanyika hapa kama ambavyo unaona, tumeanza rasmi kabisa michezo yetu, ligi yetu ambayo inaunganisha sharika zote za jimbo la Morogoro. Jimbo la Morogoro ni kubwa, lakini tumeanza na Morogoro mjini, lakini muda sio mrefu tutaendelea sasa na nje ya mji mpaka Mvuha, ili jimbo la Morogoro linaenda huko.
Labda kwa nini sasa mmeamua kufanya hiki ambacho
Lengo kubwa la kuanzisha ligi hii ni kuwaweka vijana pamoja wa kanisa, lakini pia kuwafanya vijana wafahamiane, lakini pia kuinua michezo. Kwa mfano mchezo wa mpira, vijana wengi wanapenda sana michezo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tumeona ni muhimu kuwakusanya pamoja. Lakini pia jambo lingine ni kuinua vipawa, yani kuinua vipaji. Kuna vipaji vingi sana ambavyo vimejificha huku makanisani, na ndio maana sisi tumeanza na makanisani ili kuwaunganisha hawa vijana waweze kufahamika hata nje ya Morogoro na maeneo mengine.
Mwenyekiti, sasa hivi taifa linaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu. Kama kiongozi wa vijana, una kipi cha kuambia vijana?
Jambo kubwa ambalo sisi vijana tulikuwa tuna programu yetu hivi karibuni ambayo ilikuwa ni ya kupanda mlima wa Uluguru. Jambo kubwa ambalo sisi vijana tunaendelea kuhimizana ni kuhakikisha kwamba tunatunza amani ya nchi yetu, sababu vijana sisi tuna nguvu na tukitumika vibaya tunaweza tukaharibu pia, lakini tukitumika vizuri tunaweza kujenga. Kwa hivyo sisi kama vijana wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania jimbo la Morogoro tunaendelea kuhamasishana na kuendelea kuombea nchi yetu ili katika kipindi hiki cha uchaguzi tuweze kuvuka salama, tukiwa wamoja na bila shida yoyote.
Kwa upande wa mjumbe wa kamati ya habari na mawasiliano, ndugu Yuda Mkwizu, anaeleza namna ambavyo ligi hii itakavyoibua vipaji na karama za vijana wa jimbo la Morogoro.
Mkwizu ni mwenyekiti wa vijana wa KKKT usharika wa Mlima Kola. Tunashukuru kwa mwitikio wa vijana wengi waliokuja kwa ajili ya bonanza, kwa ajili ya mechi ya mpira wa miguu na michezo mingine ambayo inaendelea uwanjani. Kiu yetu ilikuwa kuona vijana wanaitikia, na kweli vijana wameitika, na sisi tunaendelea kuwaomba vijana waendelee kuja. Kuna zaidi ya mpira wa miguu, kuna zaidi ya mpira wa pete, kuna zaidi ya karata. Tunafikiria kwamba kwa mwitikio huu mkubwa wa vijana tufanye jambo la ziada zaidi ya michezo. Ukiangalia bango letu linaelezea namna ambavyo tunafikiri kuanzisha vikundi mbalimbali vya vijana kulingana na taaluma, vipawa na ujuzi mbalimbali ambao wanao vijana. Tunafikiria kuwa na KKKT vijana ufugaji, KKKT vijana teknolojia, KKKT vijana SACCOS, KKKT vijana michezo. Hivi ni vikundi ambavyo vitatusaidia kupata vijana wengi kulingana na taaluma zao, tuwasaidie pia kiuchumi. Mambo haya ambayo ni ya taaluma zao yawasaidie kuwapa kipato pia. Kwa hiyo tunaendelea kualika vijana tuje kwa wingi, kwa sababu kwa kukusanyika kwetu tutaweza kupata vikundi ambavyo vitatusaidia kiuchumi, lakini tutajifunza. Kwa hata kijana ambaye anatamani kuwa mzuri kwenye mambo ya teknolojia, kuwa vizuri kwenye mambo ya ufugaji, kuwa vizuri kwenye mambo ya ujasiriamali, tunamwalika aje, kwa sababu kupitia vikundi hivi utafundishwa, lakini tutafanya kwa vitendo, tutauza na tutaweza kusafirisha nje ya Morogoro, tuwafikie walaji mbalimbali. Kwa karibu kijana uweze kujifunza, karibu kijana ufanye, lakini pia kama una jambo lako ambalo unafikiri liko kwenye mawazo, ni maono yako, karibu tuunganishe tuweze kuyatengeneza maono hayo ili yatuvushe pamoja. Vijana tunaweza, vijana nguvu moja, tunaweza tukafanya mambo makubwa. Asante sana.
Kwa upande wa Pendo na Nejo ambao ni viongozi wa michezo, wanaeleza jinsi michezo ilivyokuwa na umuhimu katika afya za vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee sana tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ya ufunguzi wa ligi yetu. Pia tunalishukuru kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa kutupa fursa kama vijana na kuona tunaweza. Na pia sisi kama wanawake tumesajili timu 10 hapa na tunaendelea kuhamasisha sharika nyingine ambazo hazijasajili Zituletee vijana, tunawahitaji kwa ajili ya mashindano. Pia tunajua kabisa michezo inajenga afya ya akili, michezo inaleta mshikamano, michezo inatuweka pamoja katika Kristo, na kauli yetu mbiu inasema lengo moja, timu moja katika Kristo. Hivyo basi tunaendelea kuhamasisha na tunawakaribisha sana.
Kwa majina anaitwa Neema Joseph au Nejo, natoka usharika wa KKKT Mji Mpya. Niko hapa kuzungumzia faida za michezo hasa kwa vijana. Faida kubwa ya michezo kwa vijana ni kwamba michezo inatusaidia kuwa na afya bora. Unapofanya mazoezi, unapofanya michezo, unakuwa na afya bora. Lakini pia unapokuwa unafanya michezo, michezo inatusaidia kufahamiana na watu mbalimbali. Kwa sababu unapokuwa kwenye michezo hui peke yako, unakutana na watu mbalimbali. Kwa mfano kama hapa tupo watu wa sharika mbalimbali za jimbo la Morogoro. Kwa hiyo unakutana na watu wa Mji Mwema, unakutana na watu wa Majengo, unakutana na watu wa Mazimbu. Kwa hiyo michezo inakusaidia kufahamiana na watu mbalimbali. Lakini pia michezo inakusaidia kuondoa msongo wa mawazo. Kama kijana una msongo wa mawazo, unapokuwa kwenye michezo una relax, unakutana na watu, unafurahi, una enjoy michezo, kwa hiyo unakuwa huna msongo wa mawazo. Lakini pia michezo ni furaha. Unapokuwa kwenye michezo unakuwa na furaha, hui tena na msongo wa mawazo, una enjoy. Basi.
Bwana, hapa nipo na kapteni kutoka KKKT Bigwa. Bwana vipi?
Safi kabisa.
Bwana, hongereni sana kwa ushindi. Naona hii ni mara ya pili kuibuka na ushindi kwenye mashindano haya ambayo yanafanyika kwa vijana. Hebu niambie siri ya mafanikio yenu ni nini bwana?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza mechi salama, tumepata na ushindi. Kikubwa siri ya mafanikio ni umoja na kujituma.
Ya, nasi kweli mlikuwa mnajituma na mmeonyesha ushirikiano mkubwa. Na unawaambiaje vijana ambao bado hawajaanza au kuwa na timu kama yenu, unawashaurije vijana kama hao?
Nadhani swala la michezo ni fursa na mashindano kama haya yakijitokeza, pia vijana wengi wanatakiwa waonyeshe kile walichokuwepo nacho, namaanisha ni talent. Kwa hiyo ni kwa sisi kama vijana na timu, baadhi ya timu nyingine, umuhimu kabisa kwenye hii mashindano ni kujitoa na kuangalia vile walimu wao wamewapa kitu gani ili waweze kuwin game.
Asante sana. Bwana, hapa nilikuwa na captain kutoka KKKT Bigwa. Asante sana.
Asante kwa kutufuatilia na kutusikiliza. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Mungu akubariki.